Sawa Dossa, tuko live bwana kwenye studio za Kajenjere TV. Naona taarifa hapa kutoka bodi ya ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara. Hawa ndio waendeshaji wa mpira wetu, nawazungumzia TPLB, Tanzania Premier League Board. Ni kuhusu adhabu ambayo inahusu klabu yako ya Yanga, Young Africans, kutozwa faini ya shilingi milioni 30 ikiwa ni rekodi kwenye ligi ya Tanzania. Hakuna timu imewahi kukumbana na kibano kikubwa kama hiki, na barua hapa inaeleza kwamba sababu ya kutozwa fedha hizi ni Yanga kutokutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, badala yake walitumia nyumba iliyo nje ya uwanja upande wa pili wa barabara, kinyume na matakwa ya kanuni 17 sehemu ya 20 ya ligi kuu kuhusu taratibu za michezo. Kwanza umepokeaje milioni 30? Tofauti na ambavyo nimeona wengi wameshtushwa kwamba mbona adhabu imekuwa kubwa, tulizoea milioni 1, milioni 5, huwa haivuki huko. Milioni 10 juzi Simba walipigwa mashabiki wao baada ya kurusha chupa uwanjani, lakini leo Yanga anapigwa nyundo milioni 30. Dossa.
Asante. Binafsi ni kushukuru, lakini hii tunaweza tukasema Yanga ameununua ubingwa.
Yanga
Ameununua ubingwa. Faini imetoka milioni 30. Lakini nenda kaangalie mshindi wa ligi kuu anapata shilingi ngapi. Kaangalie NBC wanatoa shilingi ngapi. Kamwangalie Azam wanatoa shilingi ngapi. Hapa ndo utapata jibu sahihi kwamba huu ubingwa umenunuliwa.
Mbona bado sijakuelewa, sijakupata, umeniacha njia panda. Yanga amepigwa faini ya shilingi milioni 30, lakini umesema tuje tutazame zawadi ambayo bingwa wa ligi anaipata ni shilingi ngapi. Sasa unakwenda moja kwa moja unasema Yanga ameununua ubingwa ukiwa na maana ipi?
Maana ni pesa kubwa. Faini hii ni ya kihistoria.
Haijawahi kutokea.
Mimi nikifanya tafiti za mshindi wa ligi hususan kutoka ligi kuu NBC, wao wanaweza kutoa kima kikubwa ni milioni 60. Sasa milioni 60 gawanya kwa mbili unapata milioni 30. Nikisema amenunua ni kosa. Lakini mimi nilimuelewa Yanga kwa sababu Yanga kitu ambacho alikuwa hakitaki kwenye ule mchezo ni kufungwa na Simba. Sisi tunafahamu, hususan nyinyi wanahabari mnajua zaidi stories zinavyopaa mitandaoni ukikutana na jambo kutoka kwa mpinzani wako. Leo Yanga ametoa milioni 30 lakini amezuia kupoteza alama 3. Sisemi kwamba singekwenda kule angefungwa ama angeshinda, lakini kwa nadharia, kwa mila na desturi zetu za mpira wa Tanzania tunaamini ili ushinde mechi za Yanga na Simba ni lazima ufanye mambo ya nje ya uwanja. Na ile ametuprove Yanga kwa kushindwa kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wakaamua kukodi nyumba ya nani? Ya jirani, ya mzee Mwangosi pale. Kwa hiyo tafsiri sahihi moja, kwanza tunalaani vitendo kama hivi kwenye mpira wa miguu. Lakini vile vile bodi ya ligi wanapaswa kutambua klabu ya Yanga ni kubwa kama ilivyo klabu ya Simba. Yanga hawezi wakapiga kelele hususan kwenye milioni 30. Rai yangu watafute namna nyingine iliyo bora zaidi ya kuja kukomesha vitendo vya hovyo kama hivi. Milioni 30 mashabiki wa Yanga wakiamua wanatoa.
Wanazichanga zinapatikana hizi.
Juzi si nimeona kuna mtu kanunua clip ya Allan Okello 500,000. Sasa mtu huyu ukimwambia milioni 30 atatikana atashindwa kutoa. Lakini kama bodi ya ligi wangekwenda mbali kwenye fikra, wakasema mtu atakayeshikwa kwenye imani za ulozi, sisi tutachukua alama 3. Vilabu hivi vingeacha kiburi. Vilabu hivi vingeacha dharau. Vilabu hivi vingeheshimu vilabu vingine. Lakini swala la kuwapiga milioni 30 Yanga, mimi kwangu mimi nikasema kama vile kumsukuma mlevi, Ni kitu kirahisi sana wa kukitoa. Lakini wameshajua kwamba kwenye tukio hili sisi tumeokoa alama tatu, kwenye tukio hili sisi tumesolve mambo ambayo pengine angekaa mwaka mzima kwenye mpira wetu kwenye story. Kwa hiyo niwapongeze bodi ya ligi kwa kusimamia haki, lakini vile vile bodi ya ligi pamoja na TFF, kama wanataka mpira wetu usimame kwa 100%, kama wanataka ligi yetu iwe bora zaidi, mimi nadhani wanapaswa kwenda mbele zaidi kuliko hapo walipoishia. Milioni 30 kwa Yanga. Klabu inaingia kandarasi ya mwezi zaidi ya bilioni 1. Juzi nyinyi mashuhuda, Jayrutty kwa Simba amekaa miaka 5 kwa bilioni ngapi? Zaidi ya bilioni 25. Sasa bilioni 25 kwenda kutoa milioni 30 kwa kuisofu timu, kwa kuiokoa timu, wataogopa? Lakini wakipendekeza sheria ngumu kwamba hivi vilabu vikubwa ndio taswira ya mpira wetu, na hivi vilabu vikubwa ndivyo vinaharibu taswira ya mpira wetu, lazima kwenye jambo hili tuweke mkakati huu. Mimi naamini wakiweka hivi haya mambo kama wasipokwisha basi yatapotea kwa asilimia kubwa sana Kajenjere.
Sawa, lakini tutazame upande wa pili. Wewe kama mdau wa soka sasa, kama shareholder wa bodi ya ligi DOSSA, tumeona Azam FC na jana daktari wa timu amethibitisha kwamba zile video zinazosambaa mtandaoni kuhusu wachezaji wao ambao wanaonekana wako hoi ni kweli, na daktari amethibitisha ni kweli wachezaji walipata shida ambayo hata wao hawakuelewa ilitokana na nini, kwa sababu kwa maelezo ya daktari alisema karibu wachezaji 90% wachezaji wote wanalalamikia jambo moja. Lakini kusoma comment na wadau, mwisho wa siku watu wamesema hizi kelele ambazo vilabu vinalalamika kwamba tunapokwenda uwanjani mpinzani tayari anakuwa ametia dawa kwenye vile vyumba vya kubadilishia nguo ili kukuzoofisha kiwanjani. Kwa nini kama mdau unadhani ipo haja ya hatua gani bodi ya ligi ichukue, wewe kwa ushauri wako? Kwa sababu watu wanasema na lisemalo lipo kwamba ipo siku tunaweza tukaja kushuhudia maafa, ila kikubwa tu mtu anachotaka apate pointi 3.
Mimi siamini kwamba TRA wamefanya vitu kama vile. Binafsi siamini. Kajenjere, tuulizane mimi na nyie. TRA ana pato kubwa gani kwenda kuweka sumu kwenye chumba cha Azam? TRA ana mamlaka gani ya kufanya hivyo vitu ambavyo vinadhaniwa vimefanywa kwa wachezaji wa Azam? Sisi kama wana michezo, kwanza tunawapongeza TRA kwa kushinda mchezo wao. Kitendo alichokifanya TRA kwenye mpira wetu dhidi ya Azam, Simba hakufanya, Yanga hakufanya. Simba sikacheza na Azam, matokeo yalikuwaje mechi mbili? Yanga sikacheza na Azam, matokeo yamekuwaje mchezo wa kwanza? TRA ameweka historia kuifunga klabu ambayo ndani yake kuna kocha bora wa Afrika, ni historia.
Florent Ibenge,
Lakini kaifunga goli ngapi?
Goli 4.
Yanga kashindwa, Simba kashindwa. Kwa hiyo kuna haja ya kuwapongeza kwanza TRA. Lakini hii nadharia inayosema kwamba kuna uwezekano wachezaji wa Azam wamelishwa vitu ambavyo vimewafanya wakose nguvu za kucheza. Mimi naitulizane, kati ya Azam na TRA nani wa kwanza kufunga goli?
Sawa. Sasa
Lakini vile vile Kajenjere, Azam kuna ile mchezo alipata penalty ambayo kwenye sheria 17 za mpira wa miguu haikustahili kwa penalty. Ni mchezaji tu kwa mwanadamu, mwamuzi kaeka penalty. Lakini ukienda kwenye sheria na kanuni za mpira wa miguu haikuwa penalty, walipewa. Mchezaji wao alifunga?
Hakufunga.
Je, kama hajafunga watuambie kwamba ni sumu ndio imesababisha Faisal asifunge?
Hakufunga, sawa. Ukiwa hapo kwa maoni yako yanaheshimiwa, lakini point yangu ya msingi ili swala la timu kulalamikia kwamba kwenye vyumba vya kubadilishia nguo hatuingii kwa sababu hewa iliyoko mle ni nzito, ina sumu na sisi hatuwezi kukaa humo. Ili swala halijaanza jana, halijaanza juzi. Huoni kama ipo haja sasa mamlaka zifike mahali zichukue hatua kwamba labda uchunguzi kabla ya vyumba hivyo kutumika, na mdhaniwa moja kwa moja huwa anakuwa ni mwenyeji, kwamba mwenyeji wa mchezo ndio atakuwa kacheza, amefanya tukio kama hilo la kumzoofisha mpinzani?
Mimi nachelewa kusema hizi ni propaganda. Kwa sababu hata hizo mechi nyingine ambazo hazikuzungumziwa, vilabu hivi vimepoteza alama. Tustiki tu hapa kwa Azam. Azam ndio timu pekee kwenye nchi yetu ambayo imetoa suluhu 10.
Mechi 10 draw.
Si ndio? Waliwahi kulalamika? Au kuna mtu yote mmoja alikuja akasema kwamba tuna uwalaki ni hizi suluhu tulizozipata, kuna namna tumefanywa ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo? Umezungumza kuhusiana na mamlaka. Mamlaka ya mpira wetu inafanya kazi kubwa, japo sio kwa 100%. Ni lazima tuwapongeze. Tulipotoka kwenye mpira, tulipokwenda na tulipofika ni mbali. Mamlaka ifanye nini? Mamlaka iweke kamera chumbani? Au mamlaka itume mtu wao, klabu ikifanya mipango yake mtu wao awepo? Tuamini kwenye ubora, tuamini kwa kumheshimu mpinzani tunakutana naye. Yaani bora ungeniambia vilabu hivi vinafanya imani za kishirikina, mimi ningekukubalia. Sababu sisi ma-influencer, sisi mashabiki tunatambua, na sisi ma-influencer na mashabiki tunatumia kwenye mambo kama haya. Nyinyi Kajenjere mjui. Lakini vilabu hivi vina watu wao makususi kabisa kuwatumia kwenye imani za kishirikina.
Mfano kama huyu bwana ambaye taarifa ya bodi ya ligi hapa inaeleza amepigwa marufuku ikiwa ni adhabu ya kutokuhudhuria uwanjani asionekane miezi 12 baada ya video kumwonyesha akimwaga vimiminika uwanjani, kitu ambacho kinadhaniwa ni imani za kishirikina, alikuwa anamwaga ulozi.
Mambo ya ulozi hayakosekani kwenye mpira wetu. Na mimi naendelea kukwambia, sisi kama mashabiki, sisi ndio tunatumiwa na baadhi ya viongozi kwenda kufanya haya mambo. Mimi uzuri wangu Kajenjere, watu wa Simba ni watu wangu, watu wa Yanga pia ni watu wangu. Tunajua haya mambo. Mimi hata siku nikija nikikwambia mchungaji wa Simba anahusishwa kwenye imani za kishirikina, wewe usikatae.
Siwezi kukataa kwa sababu uchawi upo.
Nikija nikikwambia Kizinga anahusishwa kwenye imani za kishirikina, usishangae. So tunafahamiana. Mfano wewe mchezaji, wewe shabiki, bodi ya ligi imesema ni shabiki. Kaenda kufanyaje? Kaenda kumwaga maji vimiminika. Wakati juzi msemaji alisema alikuwa anaenda kumpa mchezaji maji Diarra. Kwa mambo ya ulozi yapo. Lakini swala la mimi kuniambia, kuniaminisha kwamba ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo vinawekwa sumu, brother, mimi siamini.